Na mtazamaji wa Faida Online TV, kila ifikapo Mei 15 ya kila mwaka, dunia inasimama na kuadhimisha siku ya familia duniani. Kwa upande wa mkoa wa Mtwara tumeona maadhimisho haya yamefanyika katika viunga vya shule ya sekondari Ziwani ambayo inapatikana kwenye kijiji cha Majengo, kata ya Ziwani, wilaya na mkoa wa Mtwara, ambapo mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanal Patrick Kenan Sawala. Faida Online TV tumefika hapa na kuendelea taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Zile taasisi ambazo zinahusika na utoaji wa haki na kusimamia masuala haya, basi tuyatendee haki ili tuendelee kumlinda mtoto, lakini tuendelee kumlinda mwanamke na Mtanzania kwa ujumla wake ili awe salama zaidi. Lakini niwapongeze sana kwa hizo taasisi zinazochukua hatua dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia lakini na matukio ya ukatili. Kwa hatua hizo mlizozichukua, tumeona takwimu, mashauri mengi yako kwenye hatua nzuri. Tuendelee kusimamia hayo ili tuifanye Mtwara yetu salama. Hivyo niwaombe wadau na wananchi wote muendelee kushirikiana na serikali katika kuelimisha jamii kuachana na vitendo vya ukatili, pia kutoa taarifa na ushirikiano wakati vitendo vya ukatili vinafanyika. Cha muhimu, kila mmoja wetu atimize wajibu wake katika malezi, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma muhimu kwa watoto zikiwemo za afya, malezi, elimu, lishe na ulinzi. Sote kwa umoja wetu tunatakiwa kuwa na ajenda ya malezi chanya ya watoto na familia inakuwa endelevu ili kuweza kukabiliana na wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili kwa watoto na vijana wetu. Ni matarajio yangu kwamba wadau wote wakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali, taasisi za dini, sekta binafsi, mtaendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kuimarisha familia ili kuwa na taifa moja imara, taifa lenye maadili na utamaduni wetu wa Kitanzania. Hivyo katika hili, wewe kama mzazi jiulize wajibu wako ni nini katika familia, tekeleza wajibu wako. Wewe ni mwalimu, simamia malezi ya mtoto. Hatutarajii kuona mwalimu anafanya vitendo ambavyo ni kinyume na utaratibu na maadili ya kazi yake. Naamini katika hili waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini wakurugenzi, mtaenda kuyafanyia kazi yale yote ambayo Chama cha Mapinduzi kimeona yanatendeka huko kwenye mashule yetu, na ninaamini kupitia ofisi yetu ya mkuu wetu wa mkoa ambapo msaidizi wangu yupo pale RAS, tutapata majibu haya na hatua ambazo zimechukuliwa.
Kama familia tuna jukumu la kukuza mtoto katika maadili mema. Familia iliyo imara kimaadili, watoto wake huishi vizuri na hupata huduma kama elimu na namna nzuri ilivyo ya kuweza kuwa na tabia njema katika jamii yetu. Pamoja na umuhimu huu wa familia, bado tunakumbana na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya familia. Changamoto ambazo ziko katika jamii yetu wakati huu wa sasa ni talaka holela. 80% ya watoto walioweza kuwahudumia kwa kipindi cha Januari Machi kwamba hawaishi na wazazi, wazazi wamepeana talaka na watoto wanaishi kwa bibi au jamaa wengine. Lakini pia watoto kukua katika misingi isiyo bora na kuwa na tabia ambayo haziridhishi katika jamii. Lakini changamoto kubwa ambayo iko kwa sasa, wazazi wengi kushiriki kutoa matunzo na sio kutoa malezi kwa watoto wetu. Jukumu kubwa la malezi kama wazazi tumewaachia wasaidizi wetu wa ndani. Kama wazazi tunaweza kutoa wito kwamba katika umri wa miaka 0 hadi miaka 8, wanasayansi wanaamini kwamba mtoto ubongo wake unakuwa kwa 90%. Kwa kama mzazi tunatakiwa kuwekeza katika umri huo ili watoto waweze kujipambanua, pia waweze kutafakari na kujieleza vizuri. Tutapunguza vitendo vya watoto wengi kufanyiwa ukatili na kukaa kimya bila kuwashirikisha wazazi wao.
Moja kati ya watu ambao wamefanya shughuli hii iweze kufana katika siku hii ya leo ni mashirika yasiyo ya kiserikali mkoa wa Mtwara, ambapo nao wameshiriki kindakindaki kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Nao wamepata nafasi ya kuzungumza machache mbele ya kamera ya Faida Online TV.
Kimsingi siku ya familia Kitaifa na kimataifa ni siku ambayo ni muhimu sana, ambapo jamii inakumbushwa umuhimu wa taasisi ambayo ni taasisi muhimu sana na taasisi ya kwanza kwenye maisha ambayo ni familia, kwa sababu hapo ndipo chimbuko la kila kitu kwenye familia, kwa sababu kwenye familia ndipo ambapo tunalea watoto, tunakuza watoto, na ndipo ambapo hata viongozi na wafanyakazi mbalimbali wanatoka kwenye familia. Kwa kama familia ikiwa na changamoto, ikiwa na migogoro, ikiwa na mivutano, ni kwamba tunapoteza tija sana kuanzia kwenye malezi ya watoto, lakini mpaka utendaji kwenye kazi. Hivyo basi sisi kama mashirika yasiyo ya serikali tumeshiriki leo ili kuongeza nguvu na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhamasisha familia kuondoa tofauti zao na kukaa pamoja ili kuweza kuleta malezi kwa watoto, kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema kwamba tuache tofauti zetu ili tujenge familia bora.
Jina langu naitwa Karimu Mnedi, nafanya kazi na asasi inaitwa Tabufo, yani Tanzania Building Future Organization, na imekuwa ni furaha sana kwetu sisi, imekuwa ni siku nzuri sana kushiriki katika maadhimisho ya siku ya familia, na imekuwa furaha kwa sababu sisi ni miongoni mwa wadau ambao tunafanya kazi kwenye afua ya masuala ya amani pamoja na utatuzi wa migogoro. Sasa familia ni njia mojawapo au ni ngazi mojawapo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na amani. Kwa nini? Kama tutakuwa na familia ambazo zinaweza kuvumilia tofauti zao, zinaweza kushindana pamoja na changamoto za kutokuelewana na nini, wakaweza kuwa na ustahimilivu. Maana yake ni kwamba huyu mtu ambaye yupo kwenye familia anaweza kuwa na ustahimilivu pia katika jamii yake. Kama jamii itakuwa imeimarika kupitia kila familia, anaweza pia kusaidia panapotokea changamoto sehemu nyingine katika jamii kuweza kuleta usawa.
Jina naitwa Jessica Mhagama, ni afisa utawala kutoka shirika la Door of Hope Tanzania. Sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali tunatamani kuona familia zinakuwa pamoja, zinakuwa vizuri. Kikubwa ambacho tunakifanya sisi kama shirika letu ni kujenga uelewa au kujengea uwezo wanawake ili waweze kujisimamia wenyewe kiuchumi, ili mambo kama haya ya kugombana au kuparaganyika yasiwe yanatokea kwa wingi, kwa sababu tunaona mparaganyiko mkubwa ni kwa sababu ya mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira rafiki kwa mwanamke kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo sisi tunafanya kwenye mambo ya kumuongezea uwezo mwanamke aweze kushiriki kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, pia aweze kujisimamia kwenye kutafuta uchumi ili aweze kuingiza pato la familia kwa wote, baba na mama.
Naitwa Ludi Galimo, nafanya kazi Sports Development Aid. Tunapozungumzia masuala ya elimu, haiwezi kukamilika bila kuwa na familia imara. Kwa hiyo sisi Sports Development Aid tunaomba na tunasisitiza kwamba elimu bora inatokana na familia iliyo bora. Kwa maana kwamba tunapozungumzia familia ni baba, mama na watoto. Sasa utaona kwamba sasa hivi kuna familia ambazo zimefarakana, ndoa zimeharibika, watoto wanaishi na baba au mama peke yake. Familia hizi kielimu mara nyingi zinakuwa zinarudi nyuma. Sisi kama Sports Development Aid tunasisitiza kwamba familia hizi inabidi ziungane, na kama kuna matatizo ya kifamilia hasa katika ndoa, basi yatafutiwe utatuzi ili familia iweze kukaa pamoja na vijana wapate elimu. Watoto wa mitaani sasa hivi wameongezeka kwa kiasi kikubwa sana.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.